Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Mtu anaaminiwa, anapewa nafasi kwenye nchi, anapewa nafasi kwenye serikali, anasahau kwamba amepewa ile nafasi ili katika ile nafasi awatumikie watu vizuri, aweke hazina mbinguni, kwa sababu unapowatumikia watu vizuri hauweki hazina duniani. Atakaye kulipa ni Mungu aliyekuweka kwenye hiyo nafasi. Wanadamu hawatakulipa, lakini Mungu atakulipa, na Mungu anaangaliaga dhamira.
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Leo kichwa cha somo asubuhi kwenye ibada hii kinasema, hazina yako iko wapi? Kama unaandika weke na viulizo viwili au vitatu kule mbele. Hazina yako iko wapi? Hazina yako iko wapi? Hazina yako iko wapi? Kwa unaweza ukaandika alafu kajiwekea na kiulizo na viulizo. Hazina yangu mimi iko wapi? Haleluya. Ndio kichwa cha somo ambacho tunajifunza kwenye ibada hii. Hazina yako iko wapi? Hazina yako iko wapi? Amen. Fungua Biblia yako kitabu Injili kama alivyoiandika Mathayo Mtakatifu, sura ya 6 mstari wa 19 mpaka wa 21. Hazina yako iko wapi? Mstari wa 19 mpaka wa 21, neno la Mungu linasema, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Narudia mstari wa 26. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kumbuka kichwa cha somo, hazina yako ni swali, hazina yako iko wapi? Katika maandiko tuliyosoma, haya yalikuwa ni moja ya mafundisho ya Yesu akiwa anawafundisha wanafunzi wake. Ukiangalia pale juu utaona wanafunzi wake walikuwa wamemuomba juu ya awafundishe kusali. Akawafundisha, msalipo salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Akawaelekeza pale chini, anawafundisha habari ya kuwasamehe watu, lakini chini yake tena anawafundisha habari ya kufunga. Kwa amewafundisha habari ya sala, kawafundisha habari ya namna ya kuishi na watu waliokufanyia makosa. Baadaye anawafundisha habari ya kufunga. Wanapokuwa na maombi ya mfungo, watakapotaka kufunga wanatakiwa wafungaje. Lakini baada ya hapo ndipo anawafundisha, pamoja na kwamba yote ya huku juu mmeyajua, lakini anawaelekeza kitu cha msingi. Anasema msijiwekee hazina duniani. Msijiwekee hazina duniani. Anasema nondo na kutu viharibupo na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Alafu anasema kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako.
Hapo haijalishi unafunga kiasi gani, haijalishi umewasamehe watu na unaishi nao vizuri, lakini ukumbuke kwamba kuna kitu kinaitwa hazina. Haleluya! Kuna kitu kinaitwa nini? Hazina. Na hazina inawekwa sehemu mbili tu. Unaweza kuchagua kuweka duniani au ukachagua kuweka mbinguni. Lakini Yesu anashauri, anasema msijiwekee hazina duniani. Na kwa nini anashauri namna hii? Anajua kwamba hazina yoyote utakaojiwekea duniani haiwezi kudumu milele. Lakini kuna mahali ambapo ukijiwekea hazina yako, hiyo hazina itakuwa salama. Na hapo mahali anasema ni mbinguni. Na kama ukiweka hazina yako mbinguni, huko hakuna uharibifu, hakuna nondo, hakuna kutu. Alafu anazungumza kwamba kwa nini ninashauri kuweka hazina mbinguni? Kwa sababu hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwepo. Kama ukiweka hazina duniani, na moyo wako utakaa duniani. Haleluya. Na kama moyo wako ukienda duniani, uwe na uhakika yaliyoko duniani ndiyo yatakayojaa kwenye moyo wako. Sasa anasema jiwekeeni hazina mbinguni, kwa sababu kama hazina yako itawekwa mbinguni, maana yake na moyo wako utapelekwa wapi? Mbinguni. Haleluya. Mnanielewa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kujiwekea hazina, neno hazina ni kitu ambacho unawekeza au tunasema kwa lugha nyingine ni kama akiba. Unawekeza. Vile vitu unavyoviwekeza ni kwa ajili ya maisha yako. Amen. Unawekeza, unaweka hazina, unatunza, kwamba kuna vitu unavyo, unaamua kuvitunza mahali, unaamua kufanya kitu kwa kutunza mahali, kwamba najiwekea kwa ajili ya msaada wa baadaye. Huyu mtu tunasema amejiwekea hazina. Kwa mfano, kwa wakulima kama huku mkoa wa Rukwa, tunalima mahindi na mazao mengine tunalima. Mkulima akishatoka kulima anachukua mahindi kwamba haya mahindi nitauza niende mnadani. Huku kuna vitu vinaitwa mnada, si ndio? Niende kwenye soko nikanunue mavazi, nikanunue, lakini haya mahindi mengine naweka ili yanisaidie mpaka nitakapokuja kuvuna mengine mwakani. Si ndivyo mnafanya? Sasa yale mahindi ambayo umeyaweka mengine kabisa, unaona mkulima anaweka mpaka na dawa au anatafuta mifuko maalum ambayo haiwezi kupitisha wadudu. Anasema haya nayafungia, alafu nayaweka chumbani. Haya hayatatumika sasa. Haya ya kula sasa nayaweka hapa. Yale aliyoyaweka chumbani maana yake ni hazina yake. Ameweka hazina ya chakula kwamba wakati kitakapohitajika atakitumia kile chakula na hatapata shida. Haleluya. Mmenielewa watu wa Mungu? Si ndio mnafanyaga hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa na kwa upande wa Mungu kuna hazina unatakiwa kuweka. Amen. Kuna hazina unatakiwa kufanya nini? Kuweka. Unisikilize mtu wa Mungu. Kuna hazina unatakiwa kufanya nini? Angalia, ukiweka hazina duniani, nilikuwa nawaambia watu mahali fulani. Kwa mfano, unawekeza, unafanya kazi kwa bidii, unaamua kununua mashamba, unaamua kuna nini, sio kitu kibaya. Unaponunua mashamba, unaponunua magari, unaposomesha, kwa Mungu unaweka hazina gani? Kwa sababu madhara yake ni haya. Kama utawekeza kwenye magari, utawekeza kwenye viwanda, moyo wako unaenda kwenye magari, unaenda kwenye viwanda. Umewahi kusikia gari la mtu linadondoka mahali, limepata ajali, aliyelala chumbani anakufa, mwenye gari hilo yuko chumbani anakufa, wale waliopata na ajali na ile gari ni wazima. Unaelewa maana yake? Maana yake moyo wake amelala chumbani au amelala yuko Dar es Salaam, lakini moyo wake uko kwenye Scania, moyo wake uko kwenye basi, moyo wake uko kwenye Land Cruiser, gari yake. Kwa hiyo ile gari inapopata ajali, kinachopata ajali sio vile vyuma, ni ule moyo.
Kwa hiyo amewekeza hazina kwenye magari. Na ndio sababu nasikia mtu duka lake limeungua, anakufa, anasikia ile habari, anakufa akiwa maili kadhaa. Kwa nini anakufa? Kwa sababu ile duka halikuwa duka kama mlivyokuwa mnaliona. Ile ilikuwa ni hazina yake na moyo wake uko pale. Haleluya. Na ndio sababu inapopata shida na yeye anakufa. Kuna watu wengi unaona ni matajiri duniani, lakini wana magonjwa mengi ya pressure. Na wengine wanaishi katika hali ya hofu na mashaka. Mashaka ya kufilisika, hofu ya maisha magumu, hofu ya kuondoka kwenye utajiri. Kwa hiyo mtu unamuona anaishi na unamtamani, lakini hali yake ni mbaya. Kitu gani kimesababisha hali yake iwe mbaya? Kwa sababu ameweka hazina duniani na moyo wake uko hapo, na hapo alipoweka hazina hakuna usalama. Haleluya. Kwa mfano, unapowekeza sana duniani ukasahau kuwekeza kwa Mungu, nisikilize. Duniani una muda mchache wa kuishi, una muda mfupi wa kuishi. Kuna watu uliwakuta walikuwa wa baba, saizi hawapo duniani, si ndio? Hawapo duniani. Tuliwahi kuwa na maraisi, hawapo saizi, si mnafahamu hiyo? Wameshalala, wameshaondoka, hawapo. Tulikuwa na matajiri, hawapo. Vile walivyokuwa navyo wameondoka navyo, wameondoka navyo, wameviacha. Na bahati mbaya wengine wameviacha, vimeleta magomvi kwenye familia, vimeleta mauaji. Baba amekufa, ameacha majumba, ameacha magari, ameacha nyumba, familia wanauana kwa sababu ya hizo nyumba. Aliwekeza, aliweka hazina sana duniani, akasahau kuweka hazina mbinguni. Hapa duniani hata uwe na cheo, hata uwe president, hata uwe rais, hata uwe mwenyekiti wa Afrika, hata uwe rais wa dunia nzima, lakini kuna saa itakuja utaondoka tu. Wazungu wanasema you can be a president. Au ni wafipa hao, eh? You can be a president na ukaheshimika na watu wote, na watu wakakunyenyekea, ukasahau kuwekeza mbinguni. Unajua watu wanaosahau kuwekeza mbinguni wanajisahau, wanafikiri duniani wataishi milele. Anaweza akajifanyia anavyojisikia, anaweza akawatesa watu wanavyojisikia, anaweza akafanya mabaya mengi, anaweza akajiamulia mambo anavyojisikia, kwamba nani atanifanya nini, hakuna wa kunifanya chochote. Asijue kwamba muda wake wa kuishi duniani una kikomo. Atatamba kwa muda, lakini kuna saa ataondoka. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, jiwekeeni hazina mbinguni. Hapa duniani patawadanganya sana. Unaweza ukadhulumu mpaka mali za watu, unaweza ukadhulumu mpaka mali za wajane, unaweza ukadhulumu mpaka haki za watu, ukajilimbikizia mali. Haleluya. Ujaona kuna watu wanaaminiwa hasa kwenye nchi za Kiafrika ikiwemo na Tanzania. Mtu anaaminiwa, anapewa nafasi kwenye nchi, anapewa nafasi kwenye serikali, anasahau kwamba amepewa ile nafasi ili katika ile nafasi awatumikie watu vizuri, aweke hazina mbinguni. Kwa sababu unapowatumikia watu vizuri hauweki hazina duniani. Atakaye kulipa ni Mungu aliyekuweka kwenye hiyo nafasi. Wanadamu hawatakulipa, lakini Mungu atakulipa. Na Mungu anaangaliaga dhamira. Ndio maana unaweza kuwa mwanasiasa ukawafumba watu macho, unawaambia nitawatendea hili na hili, lakini moyoni ukawa umebeba nia ya mauaji, umebeba nia mbaya, umebeba mawazo mabaya ya kuwaharibu watu. Nataka nikwambie, hata kama hakuna anayejua, lakini Mungu anajua.
Unapofanya vitu vya namna hiyo, ni kweli utafurahi kwa kitambo, lakini kuna saa hakuna mtu ataishi miaka 200 duniani. Hakuna kwa kizazi chetu. Watu wakijitahidi kuishi ni miaka 90, miaka 100, miaka 120 mwisho. Na wengi wanaishia 80, 90, 95, ni mzee sana. Akifikisha 100 anamshukuru Mungu, lakini analala. Sasa inategemea aliweka hazina wapi. Kama alijisahau akafikiri duniani atadumu milele, ataenda kulipia huko mbele. Mungu alikupa uhai, alikupa uzima wa kuishi duniani. Hazina yako uliweka wapi? Muulize jirani yako, hazina yako umeiweka wapi? Muulize tena, hazina yako iko wapi? Haleluya. Tunawekaje hazina? Tunaweka hazina kwanza kwa kujitoa sisi wenyewe kuyafanya yale ambayo Mungu alitukusudia kuyafanya. Unapojitoa maisha yako kutenda mema duniani, unaweka hazina ya mema katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Lakini pia tunaweka hazina kwa kujitoa mali zetu. Kujitoa mali zetu kwa ajili ya kazi ya Mungu, lakini kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Unajitoa mali zako, unajitoa nguvu zako, unatoa profession ulio nayo. Wewe ni daktari, unatoa muda wako, unatoa maisha yako, unawahudumia watu bila kuchoka. Uko tayari kuokoa maisha ya watu usiku na mchana. Unasimama kwenye nafasi yako, haukubali kula rushwa, haukubali kunyanyasa watu. Hata angekuja mtu hajui kuoga, lakini utamhudumia kwa moyo. Kwa nini? Unajua hata kulipa yeye, lakini mbinguni unaweka hazina. Haleluya. Wewe ni askari, humsingizii mtu makosa ambayo hajayafanya. Unakamata watu kwa haki, unawapeleka watu kwa haki, hupigi watu bila sababu. Unasimamia sheria kwa moyo wa upendo. Ukitumwa kumkamata mtu humnyanyasi, unamkamata kwa upendo, unampeleka mahakamani, unapeleleza kesi yake kwa weledi, unamwonyesha makosa yake kwa haki, na sio kumbambikizia kesi wala kutafuta njia kutumia nafasi ulio nayo kama njia ya kupatia pesa, bali njia ya kupanda mema ili uweke hazina yako mbinguni. Lakini watu wengi leo wanaangalia maisha yao leo, wanaangalia hapa. Haleluya. Wanaangalia hapa, hawaangalii kule wanakotakiwa kwenda. Wanaangalia hapa, hawaangalii kule watakapoenda baada ya maisha haya. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unisikilize, nimekwambia tunaweka hazina mbinguni kwa njia ya kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya Mungu, lakini kwa ajili ya watu wengine. Mtu aliyetoa maisha yake kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wengine, hata wazalau wengine, hata wafanyia vibaya wanadamu wenzake, atafanya kila kitu kwa moyo, atafanya kila kitu kwa upendo. Lakini siku hizi za mwisho tunazoishi, wanadamu wanasahau, wanadamu wanajisahau, wanasahau walikotoka, wanasahau walipo, wanasahau watakako kwenda. Ukisoma Biblia katika waraka wa kwanza wa Timotheo ile sura ya 5 mstari wa 24 mpaka wa 25, neno la Mungu linasema dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata. Vivyo hivyo matendo yaliyo mazuri ya dhahiri, wala yale yasiyo dhahiri hayawezi kusikitilika. Bwana Yesu asifiwe. Anasema watu wengine dhambi zao zi dhahiri, zawatangulia hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata. Yaani kuna watu ambao dhambi walizozifanya zimetangulia na wengine zinawafuata nyuma.
Anasema ziko dhahiri kabisa. Kwa hiyo unapofanya dhambi, unapofanya matendo mabaya, maana yake unajiwekea hazina ya kwenda wapi? Hukumuni. Anasema vivyo hivyo matendo yaliyo mazuri ya dhahiri, yako wazi, wala yale yasiyo dhahiri hayawezi kusitirika. Matendo yaliyo mazuri yako dhahiri, yako wazi. Okay, ngoja nikufungulie waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 8 mpaka wa 9. Sikiliza. Anasema neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndio mlioitiwa ili mrithi baraka. Jina la Yesu libarikiwe. Anamwandikia wa Petro, anaandika waraka, anawaambia neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana, wenye kuhurumiana. Unamhurumia mwingine, unampenda mwingine, alafu upendo wenu uwe kama ndugu, yani mnapendana kama ndugu. Anasema wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya. Yani maana yake hata ukitendewa baya usilipe baya. Jina la Yesu libarikiwe. Ukitendewa baya usilipe baya. Anasema wasiolipa laumu kwa laumu. Yani watu wanakulaumu, wanakunungunikia, wanafanya, wewe usilaumu, usilipe kulaumu. Anasema bali wenye kubariki. Wakati watu wanakulaumu, wewe unawabariki. Wakati watu wanakutendea mabaya, wewe unawabariki. Kwa nini unawabariki? Kwa sababu unajua kwamba ninachokifanya ninaweka hazina mbinguni. Haleluya. Wale wanaokufanyia mabaya wanajiwekea hazina zao duniani, lakini wewe unaifanya jema, unaweka hazina wapi? Mbinguni. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Ndio maana kwenye Timotheo anasema matendo mema, matendo mazuri ni dhahiri. Kwa hiyo tumeitiwa kubariki, sio kulaani. Ukiitwa kwenye nafasi yoyote, umeitiwa kufanya nini? Kubariki, sio kulaani. Haleluya. Sio kulaani, bali kubariki. Kwa hiyo nisikilize mtu wa Mungu asubuhi ya leo. Hazina yako iko wapi? Hazina yako iko wapi? Leo kuna watu hawako tayari kumtolea Mungu sadaka. Akisikia Miss Rukwa, akisikia Miss Mbeya, akisikia Miss Tanzania, yuko tayari kuwekeza pesa ili jina lake liwe popular duniani, kwamba mimi ndio mwekezaji wa mashindano wa Miss. Haya, umejiwekea hazina duniani. Baada ya kuondoka duniani, moyo wako utaishije huko unakokwenda? Kwa sababu hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani mtu hayuko tayari kujitoa, kutoa sadaka yake kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya kazi ya Mungu ndani ya kanisa. Lakini akiambiwa kwenye send off, akiambiwa kwenye harusi, yuko tayari kutoa 50,000, yuko tayari kutoa 100,000, yuko tayari kutoa 200,000. Kwa nini anatoa? Anasema natoa ili na mimi nikiwa na la kwangu waje wanione. Sasa hao unaotegemea waje wakuone wakiwa wamekufa. Haya, ulitoa, umetoa kwao, walishakufa sasa. Watakujaje kuona? Kwa hiyo unajiwekea hazina duniani, mahali ambapo nondo na kutu vinaweza kuimaliza. Haleluya. Nisikilize mstari wa mwisho, sikiliza. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 25 anzia mstari wa 31 na kusomea hii mistari naishia hapa. Anasema hapo atakapokuja mwana wa Adamu, 31 mpaka 46. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, Ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme uliowekwa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa na kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadri mlivyowatendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au umgeni au uuchi au umgonjwa au ukifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambieni, kadri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Umeona mtu wa Mungu, hii habari tunaosoma, siku mwana wa Adamu atakapokuja pamoja na mwaliko wa malaika zake. Unajua tuko siku za mwisho. Yesu atakapokuja hatasema ulikuwa mhubiri, ulikuwa muombaji, ulikuwa mchungaji, ulikuwa bishop. Anasema hivi, akitokea yule ndio mfalme wa wafalme. Hakuna cha rais, hakuna cha nani, hakuna sijui cha mwanasiasa yoyote. Yeye ndiye atakuwa King of Kings. Yeye ndiye mfalme wa wafalme. Atakaposimama namna hii, anasema atakuwa kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Na saa hiyo mataifa yote wamekusanyika mbele zake. Na saa hiyo hatakaa kwenye kiti cha rehema kama alivyokaa sasa, atakaa kwenye kiti cha hukumu. Alafu atakapobagua, atawabagua kondoo mkono wa kulia, mbuzi mkono wa kushoto. Alafu atawageukia wale kondoo, njooni kwangu ninyi mliobarikiwa na Bwana, muulisi ufalme mliowekewa na Baba yenu tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu. Atasema njooni mliobarikiwa na Bwana, njooni mliobarikiwa na Bwana. Hao walio mkono wa kuume. Hasa kwa nini walibarikiwa na Bwana? Atawaambia sababu. Atasema nilipokuwa na njaa mlinilisha, nilipokuwa sina mavazi mlinipa mavazi, nilipokuwa niko kifungoni mlikuja kuniona, nilipokuwa sina chochote mlinitia moyo, mlinisaidia. Alafu wale wenye haki watasema, Bwana, ni lini? Ni lini? Ni lini? Mbona hatukuwahi kukuona? Ni lini wewe unaniambia ulikuwa na njaa nikakupa chakula? Ni lini? Mbona sikumbuki? Atawaambia, nyie hamjui mlivyokuwa mnawatendea watu kule duniani, mlivyokuwa mnawatendea wale watu mnaoishi nao, mlivyokuwa mnamuona huko kanisani kwako, unamuona mama mjane anavaa nguo moja kila siku, ukasikia ndani yako moyo wa kwenda kununua waksi ukamvisha. Ulinivisha mimi siku ile. Ulipoona mtu fulani ana chakula ukampa chakula, ulinipa mimi chakula. Ulipomuona mtu fulani yuko hivi ukatoa, ulinipa. Kwa hiyo mlijiwekea hazina kwa namna mlivyokuwa mnafanya kwa wale mlikuwa mnanitendea mimi. Alafu atawageukia sasa wale walio kushoto. Huko kushoto utawakuta na wengine walikuwa wanahudhuria kanisani hawakosi ibada. Utawakuta na wengine walikuwa ni wahubiri huko kushoto. Utawakuta na wengine walikuwa wanasema raba baba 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 kushoto huko. Wanabaki wanashangaa shangaa.
Utawakuta na wengine walioona dunia ni ya kwao, wakaona wewe ni wababe wa dunia hii, kushoto. Wale waliokuwa wanafanyia wenzao hila makazini kwao, kwenye ofisi zao, kushoto. Wale waliodhulumu mali za watu, ulipewa kazi ya uhakimu, haukuhukumu kesi kwa haki, kushoto. Mbuzi huyo. Utakuta mbuzi nyingi zimekaa kushoto. Alafu unaambiwa umekutana na mfalme wa wafalme. Saa hiyo una ujanja, ujanja umeisha, elimu yako chini, hauna tena ubabe. Unaambiwa ehe, nyinyi kule. Unauliza wapi? Unaambiwa kule. Wapi? Nendeni kule, mnaenda kwenye adhabu ya milele ambayo aliwekewa Ibilisi na malaika zake. Hamkuwekewa ninyi wanadamu, lakini aliwekewa Ibilisi na malaika zake. Mnaingia huko. Kwa nini tunaingia huko? Anawaambia kwa sababu nyinyi mlikuwa wakaidi. Nilikuwa na njaa, mkunipa chakula. Mlijiangalia wenyewe. Unakaa kwenye ofisi, unaifanya ofisi ni kama ya kwako, wakati ni ofisi ya serikali ya kuwahudumia watu wote kwa haki sawa. Wewe unafanya upendeleo, unaona wengine watu, wengine ni mbwa. Subiri siku ile ukikaa kwenye mkono wa mbuzi, unakuwa daktari, unaangalia, anakuja mama mnyonge maskini, ametoka kijijini, amepanga fole, unamtazama, unamwangalia juu, unamshusha chini, alafu unamwambia mama, kaa hapa nitakuhudumia. Anakuja mtu from nowhere, yeye hawezi kupanga fole, anapita tu, anapita, unamwambia karibu, karibu, ingia, karibu, ingia. Mama, watu wanakaa pale mpaka anafia pale. Siku ile ukiwa upande wa mbuzi ndio utagundua mfalme wa wafalme anakuambia nilikupa hiyo akili nikakufanya uwe daktari uhudumie watu wangu, lakini wewe hukuwajali watu, maana yake hukunijali mimi. Siku ile anakuweka kwenye mbuzi. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Alafu Biblia inasema atawaambia ingieni huko, nilikuwa na njaa mkunipa chakula, nilikuwa uchi hamkunivisha, kwa kuwa hukuwa tayari kuwahurumia watu. Na tena niwaambie nyinyi ambao unapata nafasi, umepewa cheo, umepewa nafasi, sijui mkuu wa mkoa, sijui mkuu wa wilaya, sijui nani, umepewa hiyo nafasi. Ukipewa hiyo nafasi, ndugu, kuna roho za watu zitadaiwa mikononi mwako, kwa sababu ukipewa ile nafasi, katika muda utakaokuwa unaishi, inabidi uyatoe maisha yako kwa ajili ya wengine. Na sio tu mpaka uwe daktari au mpaka uwe mkuu wa mkoa, hata ukiwa mkurugenzi, hata ukiwa daktari, hata ukiwa nesi, hata ukiwa mgambo, hata ukiwa kitongoji, hata ukiwa mtendaji wa kata, mtendaji tu wa kata, hata ukiwa veo, mtendaji wa kijiji, hata ukiwa shemas kanisani, hata ukiwa sijui deacon, ukawa sijui nani, sijui kiongozi wa kwaya, kiongozi tu wa kwaya, mwenyekiti wa kwaya, ujue chochote unachofanya, ama unaweka hazina duniani au mbinguni. Kwa hiyo ukiwa unajiangalia wewe unafanya kwa ubinafsi wa kwako, usipowatendea watu haki, ukalingia nafasi uliyopewa, kwa sababu hiyo nafasi hautadumu milele. Unaweza kuwa rais leo, lakini kuna siku utakuwa rais mstaafu, na kuna siku hautakuwepo duniani. Unaweza kuwa mkuu wa mkoa leo, kuna siku utakuwa mkuu wa mkoa mstaafu. Kwani wakuu wa mikoa wangapi wamepitaga katika mkoa wenu? Wengine si marehemu sasa. Wanasiasa wangapi walikuwa mpaka wa mawaziri? Wengine si marehemu sasa. Lakini huko waliko watajibia, watajibia, watajibia. Waliweka hazina wapi? Wengine si walinunua na magari, wakafikiri kupewa uwaziri ni kununua gari zako na kujenga nyumba zao. Zile nyumba nyingine si zinaoza, yale magari mengine si yameharibika, watoto wao si wamebaki, wengine wapo wapo tu, la na wao hawapo duniani. Lakini huko watajibia.
Ndio maana jifunze leo mwanadamu, jifunze leo. Weka hazina yako mbinguni, usiweke duniani. Weka hazina mbinguni, usiweke duniani. Hata kama unajenga nyumba, jenga nyumba unayoishi, lakini huku ukiwa unahakikisha hazina yako unaweka wapi? Una kiwanda chako, unafanya biashara, una duka, lakini jitolea, hakikisha pamoja na kwamba nina duka, hazina yangu nimeweka wapi? Hata nikifa leo nikiacha maduka sina shaka, kwa sababu kile nilichokifanya duniani kwa watu walionizunguka, kwa watu nilioishi nao, kwa watu waliokuwa wananichukia, kuna watu niliwasamehe bure, kuna watu nilifanya vitu kwa ajili yao, na nilipokuwa nafanya kwao nilikuwa naona nafanya kwa Mungu aliye hai. Nakwambia unapofanya hivyo, hata utakapokuwa unalala utalala kwa amani. Nakwambia leo dunia hii wako watu wenye vyeo, wako watu wenye nafasi, wako wahubiri, wako wachungaji, wako viongozi wa serikali, watakufa wakiwa hawana amani kwenye vifo vyao. Kwa nini? Kwa sababu yale mabaya walioyafanya yatawatangulia mbele, na yale mabaya mengine yatawafuata nyuma yao. Ndio maana jifunze leo, jifunze leo kuweka hazina mbinguni. Simama kwa miguu yako. Karabash rindo robosi. Funika macho yako. Mungu wabariki watu wako, ukumbuke maisha yao. Wamesikia neno hili, badilisha mioyo yao, waweke hazina mbinguni, ili hazina zao zikikaa mbinguni na mioyo yao ikae mbinguni. Wasipotee watu wako hawa Bwana, uwarejeshe kwako. Wakumbuke hao uliowapa nafasi mbalimbali, kwamba si kwa uweza wao wala kwa akili zao wangeweza kufa zamani, wasingekata kwenye hizo nafasi, lakini wewe uliwalinda ukawapa hizo nafasi. Wasaidie kutambua kwamba siku moja wataondoka duniani. Wape maisha ya hofu ya kwako ndani yao, wakuche wewe Mungu, wakugeukie wewe Mungu. Wasifanye mambo kwa ubinafsi, wasiwekeze duniani wakasahau duniani wataondoka. Wasaidie e Mungu, kila mtu anayesikia ujumbe huu popote pale alipo duniani, mpe neema ya kutambua, mpe neema ya kujua. Wasaidie vijana, wasaidie mabinti, wasaidie wanawake, wasaidie wanaume. Wape neema ya kukujua wewe, wape neema ya kuzihesabu siku zao, wajue kwamba duniani wanapita na kuna siku watasimama mbele ya hukumu, mbele ya hakimu mwenye haki. Wape neema ya kukucha wewe, wayageukie, wakugeukie wewe, wayageukie maneno yako na kuyatii na kuyaishi. Katika jina la Yesu, kila mwenye mwili aseme amen.